Sina.
Kwa nini?
Hata sijapata wapo.
Una hata mtu akukutumia message, "I miss you, I love you, you too"?
Sina. Mtoto wangu ndo anatumia.
Utaki. Utaki watu.
Hawajatokea, wataniogopa labda.
Ah, wanakuogopa?
Nahisi.
Hivi ishe, ngoja Madam Rita, ngoja tuache hii, tunaenda hii katika kazi tunazungumza. Je, kutokea mtu anakwambia mimi nakupenda na nataka tuwe pamoja? Haijai kutokea?
Haitokei.
Wanakuogopa?
Sijui ya. Nishawahi kuaga, lakini hayo mahusiano yakawa yameisha, nafikiri unaelewa kwa muda zamani kidogo. Lakini siwaoni hao, sijui kwa nini.
Wanakuogopa?
Nahisi.
Wanakuogopa.
Yaani ule umri wa wanaume kukutaka, wewe hukuwataka. Sasa umri umeshapita, unasema huna mtu wa wanakuogopa. Sio wanakuogopa, umri wako umepita madam. Okay? Kale ka feminism kaliwafukuza wanaume. Sasa now you need them and they don't want you. Nasikia Madam Rita, your time is gone. Ushauri wangu mimi kwako wewe ni kuwa kama Zari Boss Lady. Tafuta kabentene ukanunue ukafunde kama Zari alivyotafuta kabentene kake, kae kanakupa usingizi, upunguze hizo depression. From your talking point, una ka depression usiku ka usingizi kanakuwa kagumu sana. So piece of advice to you. Waswahili wana msemo wao wanasemaje? Gari bovu huvutwa na gari zima. You just understood what I just said. Gari bovu huvutwa na gari zima. Kwa sababu mtu akikuangalia umri wako ni 40 huko, si ndio? Kwa maana yake kama ni mwanaume you need 50 plus. Sasa wanaume nao ni wajanja. Mwanaume akiwa 50 plus hawezi kutafuta 40, anatafuta ka 20 kabisa. Eh? Kwa hiyo it's done. Hakuna anayekuogopa, ila ule umri wa kutakwa umepita. No one wants you right now. Mtu akija kwako anakudanganya. Wewe kuwa kama Zari, tafuta kabentene kako kwa miaka 27, 28, 30, 30 hapo plus, kae kanakupa usingizi. Done. Nobody hates you, nobody is afraid of you. Watu wanakupenda, lakini yes, ka feminism, yani ka feminism kameondoka. Sasa ule wanawake umerudi. So what you gonna do? Tafuta kabentene umalizie uzee wako vizuri na usingizi. Vibentene vipo.
Mwanaume mimi ambaye namtamani au ambaye napenda hata, kwa hiyo hivyo vitu ambavyo nikiviongea mwanaume wengi akiwa navyo pesa zinakuweko. Mimi I'm attracted kwenye akili ya mwanaume. Mwanaume mwenye akili ambayo yuko sawa, ambayo kuongea naye yeye mimi yani naweza kupata kitu kutokana na akili zake. Kwa sababu mimi ni mpambanaji, kwa hiyo nahitaji mtu ambaye tunaweza tuka leave alone hayo mambo ya mapesa, tunaweza tuka have conversation. Unaona bwana, hivi na hivi na hivi, I advise me on this, or na mimi naweza kama mtu ambaye tunaweza tukawa tunachangiana mawazo, akili yake iko sawa. Kwa hiyo ukiwa mtu wa upenda maendeleo, una ideas hapa na nini, tukikutana pesa si lazima ije tu. Kwa hiyo I'm attracted to a man's brain more than anything.
You are attracted to money's brain more than anything else. Sasa hapo hapo ndo utapokofeli. Unajua nature ya mwanaume alivyoumbwa na Mungu. Mwanaume ni mlinzi na provider of the family. Sasa for you madam, you need mlinzi, protector, somebody who's gonna stand there to protect you when some people say anything against you. Sasa lakini for provision you got everything. Unaona shida inapokuja hapo sasa kitakachokusumbua. Kwa hiyo if you are focusing on money's brain more than anything, huwezi kupata huyo mwanaume. Kuna kakitu kanakusumbua kichwani, ukakatoa hako ndo utapata mwanaume. Lakini ukisimamia hilo, give a man a space to be a man, to take care of you. Haya mengine achana nayo, sijui hayo ni ya kizungu zaidi na hayana maana. You want to maximize your productivity in what you're doing if you focus on money's brain, and that's gonna, you huwezi kupata huyo mwanaume. Kitu kimefanya wazungu wakawa hawana mahusiano, yani hawana ndoa kabisa, ndio hiyo idea yako, kwa sababu what is in your brain ni 50-50, asilimia 50 kwa 50. Wewe umeleta mboga, mwanaume alete ugali. Yani that man should contribute something in the relation. Mimi nishakuelewa. You don't want the idle man, nishakuelewa. Lakini sasa kuna msemo mwingine wa Waswahili. Unajua Waswahili wana akili sana, ila Wanalazimishwa na mila za kizungu kwamba wao hawana akili. Waswahili wanasema mafahali wawili hawakai zizi moja, kwa sababu you can act like a man, kwa sababu tone yako inaonyesha kwamba wewe utakuwa kama tena mwanaume. Mpe yule mwanaume a space to be a man. You will be a provider 100% kwa sababu you are rich. Lakini wakati kale ka urich kako kapo kaeke chini, alafu unajua, ngoja nikufundishe namna ya kuishi na mwanaume, Madam Rita. You don't know how to live with a man. You got everything. Umempata mwanaume hana gari, hakikisha anakuwa na gari. Cha kwanza hicho, gari lake kabisa, awe na drive nini everything, mpe ka uhuru, anakupata kazini kwako, anakudrop. Alafu kama hana kazi, mtengenezee mazingira awe na ka establishment kake, ka kazi kake, alafu unampa uhuru. You give him like an idea, do this and that, lakini unampa ule uhuru as a man. Lakini hiyo man is brain than anything to maximize the productivity of. Bado mimi naona kuna kauzungu yes, kuna kauzungu kako ndani kwako, na always we know wazungu wamefeli katika mahusiano. Yani wazungu wao wanawaza financial success, that's why they 100% fail, na bado failure yao bado ni kubwa inakuja, kwa sababu ukiangalia wazungu ambao wametuathiri sisi ni wazungu wa mashariki, wa magharibi, ambao ni total failure. Wazungu wa magharibi, wa mashariki wako vizuri, walio magharibi hawa sijui Uingereza, Marekani, Ujerumani, these are failure 100%. Na hao ndio wametucolonize sisi na wakatujaza utamaduni wao.
Unapika nini?
Najua kupika okay, vitu vyote. Najua kupika wali, najua kupika mchuzi, najua kupika pasta, najua kufanya roast, najua kupika.
Kufua au unafua?
Sasa kuna mashine na dada yupo sifui.
Chakula cha kwenu unapenda kula.
Napika sana ndizi, tunapenda ndizi na maharage na nyama.
Mnachanganya.
Napika sosi za karanga zile na tunapenda tunakulaga hivyo maharage, nyama, samaki.
Kisamvu mnatia sosi ya karanga.
Kila kitu tunatia makaranga hayo, mafuta ya ng'ombe, samli.
Kuna wakati Madam Rita, kuna wakati nilisikia unataka kubadilisha dini kuitwa Hamida. Kuna wakati nilisikia unataka
Bado nataka.
Bado nataka?
bado
Yeah.
Ah, okay.
Mwanaume ni Muislamu ama unabadilisha wewe?
Sio kwa ajili ya mwanaume na mimi mwenyewe tunapenda vile napenda mambo ya Kiislamu.
Ni wewe mwenyewe tu. Utaweza kufunga ushungi kama mimi?
Huyo shaniona nafunga.
Ishamwafunga.
Nishamuona anafunga ushungi.
Tena inanipendeza sana sana.
Na jina lako ni hilo hilo Hamida.
Jina nilikuwa sijalifikia, lakini mimi najua Mungu akiniweka nitakuwa Muislamu.
Ehe, sasa turudi.
Inshallah.
Madam Rita
I like.
Unapenda?
anatokea leo mume anataka kukuoa na ni Muislamu. Uko tayari kuolewa?
Sasa hapo pa kubadilisha dini uwe Muislamu ndio utapata mwanaume haraka sana, kwa sababu hapo ushauri wangu ni kwamba tafuta mwanaume mwenye mke, alafu wewe uwe mke wa pili au watatu, whatever. Hapo utapata a good protector na wala hawana stress, kwa sababu akishakuwa na wake wake wawili au watatu ni mwaminifu kwa hao wanawake. Kama huwezi kutafuta kibenteni wako kama Zari, wewe badilisha dini kuwa Muislamu, tafuta jamaa mwenye wake zaidi ya mmoja. I mean like ana mmoja wanaongeza wa pili au watatu, na wewe jichomeke hapo ili upate kausingizi, sababu ya the problem kinachokuumiza sasa hivi wewe ni usingizi. I'm not speaking of sex. Naelewa madam kinachokuumiza. Unahitaji ile usingizi ni mrefu. You need somebody to talk to when you are all alone, in that big room. Sasa hiyo hali yani ndo ile yani ule ubinadamu umekurudi sasa. Lakini kipindi una nguvu miaka 20, 22, 23, wanaume ndo wanakuja, wewe ulikuwa you are non human being. Yes, you are being driven with these western cultures like a robot. Sasa hivi wanawake ndo umerudi kwamba I'm a woman, I need a man ili niweze kulala usingizi. Yeah, nafurahi uhalisia unarudi na mnaelewa kwamba hii western culture ni uongo tu. Kwa hiyo kuwa Muislamu, ongea na mwanaume mwenye wake zake wawili, akuchomeke hapo watatu, you never know.
Maisha yaende, lakini kwa dunia yetu ya sasa hivi, nobody wants you. Hakuna anayekutaka wewe.
Like need to be like touched. And I know someone's gonna say like, okay, go to the salon and get your hair done, or get a massage, or get your nails done, right? So someone can hold your hand. None of those people love me. None of those people, none of those services love me, right? But I'm really struggling. I'm really struggling with like, I don't get hugs. That shit is, it could be like maybe a hello, whatever, maybe. But it's not enough. I don't know how am I gonna go, like need to be like touched. And I know someone's gonna say like, okay, go to the salon and get your hair done, or
Haya ni maajabu mengine. Huyu mwanamke umetoka kumwangalia hapo, kinachomliza ni kwamba hana mtu wa kumtania, hana mtu wa kumwambia hata umependeza, hana hata mtu wa kumkumbatia. Yani it's crazy, lakini ndio ukweli, ndicho kinachomliza, kwamba upweke ndio unaomliza. Hata mtu wa kuniambia nywele zako zimependeza, kucha zako ziko vizuri, hugging, kama ametaja neno hug, I don't get a hug. Hakuna hata mtu wa kunikumbatia. Ukimcheki hiyo dem tayari lishanenepeana, halina tena mvuto. Lakini ukimrudisha nyuma kidogo, kalivyokuwa ka fresh fresh, unafikiri hivyo vitu alikuwa hapati? Alikuwa anapata, lakini alileta madharau na uzungu aliojazwa na wazungu kwamba you are single, independent, you can do whatever. Na wanaume wakakuacha tu. Na wanaume wanakuangalia, kuna vitabia huwa wanawake wanavionyeshaga. Alafu yani ukiweza kukutana na mwanamke akiongea sentence moja tunajua hawa ndo wale wale, chana naye. Wala you do, yani hata kama mko makazini naye huna haja ya kucommunicate naye tena. Unajua kaka feminist, ka feminism kako juu. Kwa hiyo yani hata ukikutana naye kwenye corridor maofisini huko huna habari naye tena. Sasa ndo huyu anayelia kwamba kuna kiburi kilimjaaga sasa. Sasa kina backfire, kinamtafuna. Oh, hakuna hata mtu akuniambia nimependeza. I don't get a hug. You know, I'm struggling. Bado kumeza vidonge ulale wewe. Wacha kusumbua watu. Wazungu washawaribuni kwamba kama una pesa you can live your life. Kwa Mungu ni chizi kutuambia tuishi kwa Mungu ni chizi kumuumbeni kuumba jinsia mbili tofauti. So money can give you everything, eh? Si ndicho wazungu wanachowaambiaga? Kwenye vikao vyenu, you got money, you got everything. Kama you got money, you got everything. Kanunue kibenteni wako kama Zari bwege nyie. I'm struggling, struggling nini? Kumeza vidonge. Kama vidonge haviko havipandi, chukua pesa kanunue kibenteni wako kama Zari. Struggling.
28. I'm going to be 29 in April next year, so not that long left, not that long left. I'm going to be 29 years old, and there is not a single soul on this planet who wants to be the love of my life. Where the f are you, please? Where are you? Because I am sick of this. I'm sick of the streets. I'm sick of everything. At this point, I might just, I don't know, maybe change sides. What's going on, please? Tell me what's going on.
Ngoja nikufafanulie alichokisema huyo mwanamke. Anasema na miaka 28 na April atakuwa na miaka 29. Na hakuna mtu yoyote katika uso wa dunia hii anayemtaka. Hata haelewi kitakachofanyika ni nini. Mimi nikuulize madamu, ulivyokuwa na miaka 20 au ulivyokuwa na 19 tu, eh? Haya maneno uliyasema kweli? Kwa sababu it's crazy, hapo ushabiti tayari kwenye soko, wewe haupo. Kwa sababu wakati wewe una miaka 28, 29, kuna vifreshi vinaingia 19, 20 hapo vinang'aa kaa mbali. Yaani wewe ndio initokee hiyo. Wewe meza vidonge ulale. Hiyo ndio imetoka hiyo. 29, I'm gonna be 20, sijui nini nini. You, no single soul in one to be called the love of my life. Jeez, why don't you say those words when you were 18, 19, 20, 21, 22?
Mlikuwa wapi mseme haya maneno? 19, 20, 21, 22. Mbona hamjagi mkasema jamani na miaka 22 mwanaume hawanipendi? Maumbwa nyie. Chizi nini? Nani akupenda ushazeeka? No one can love you at that age no more. You cannot, kwa sababu kwa mfano Kiafrika mwanamke ni mtengeneza ukoo. Sasa wewe nakuoa unatengeneza ukoo gani wakati umri tayari? Wewe vipi wewe? I'm 28, I'm gonna be 29, no single soul to be called the love of my life. Wewe vipi bana nyie? Why don't you say those words when you were 21?